Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huwa leo ni mimi Sekione Kitojo. Kwanza habari kwa ufupi. Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya apendekeza mpango wa euro bilioni 750 kwa ajili ya ufufuaji wa uchumi wa mataifa ya Ulaya. Watu zaidi ya 350,000 wamefariki duniani kote kutokana na virusi vya korona. Wabunge mjini Hong Kong baada ya leo watajadili mswada unaotaka kufanywa kuwa kosa la jinai kutusi wimbo wa taifa la China. Habari kamili. Brussels. Halmashauri ya Umoja wa Ulaya inatarajiwa kuwasilisha mapendekezo rasmi juu ya mpango wa euro bilioni 750 kwa ajili ya ufufuaji wa uchumi wa taifa Ulaya kutokana na athari za janga la virusi vya korona. Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen anataka kuhusisha mpango huo wa ufufuaji wa bajeti ijayo ya miaka 7 ya Umoja wa Ulaya. Mpango huo unahusisha mamia mabilioni ya euro katika masoko ya hisa, ambapo sehemu kubwa zitapelekwa kama misaada ya uwekezaji katika mataifa yaliyoathirika zaidi. Ufaransa na Ujerumani zimependekeza mpango kama huo wiki iliyopita, ambapo Umoja wa Ulaya utaunda mfuko wa euro bilioni 500 kutokana na hati za dhamana za serikali kufufua uchumi mataifa ya umoja huo na kusaidia viwanda vilivyoathirika zaidi na janga la virusi vya korona. Upinzani kuhusu mpango huo tayari umejitokeza kutoka Austria, Denmark, Uholanzi na Sweden ambazo zinapanga kupinga kuchangia katika mfungo huo ambao utakuwa unatoa fedha kwa misaada. Paris. Zaidi ya watu 350,000 wamefariki duniani kote kutokana na virusi vya korona tangu maambukizi ya kwanza kutokeza nchini China Desemba mwaka jana, kwa mujibu wa idadi iliyowekwa pamoja na shirika la habari la Ufaransa AFP kutoka vyanzo rasmi. Jumla ya vifo 350,196 vimeripotiwa kutoka kesi 5,589,389 za maambukizi, ikiwa ni pamoja na vifo 173,713 katika bara la Ulaya kutoka maambukizi ya watu milioni 257,414. Marekani imerekodi vifo vingi zaidi kwa nchi moja, yani imepata vifo 98,929 ikifuatiliwa na Uingereza 37,048, Italia vifo 32,955, Ufaransa 28,530 na Uhispania 27,117. Korea Kusini imeripoti idadi ya juu ya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa wiki kadhaa leo, na India imeripoti ongezeko kubwa kwa siku moja la zaidi ya kesi 6,000 wakati janga hilo likiendelea kusambaa katika mataifa mengi duniani kote. Hong Kong. Wabunge mjini Hong Kong baadaye leo watajadili mswada unaotaka kufanya kuwa kosa la jinai kutusi wimbo wa taifa la China katika mji huo wenye mamlaka ya ndani. Maelfu ya waandamanaji waliimba kauli mbiu za kudai demokrasia pamoja na matusi kwa polisi mjini Hong Kong kabla ya mjadala huo wa bunge kuanza. Polisi walijikusanya kwa wingi nje ya jengo la bunge na kupandisha bendera wakiwatahadharisha waandamanaji kuondoka kutoka eneo hilo. Makamu mwenyekiti wa chama kwa ajili ya demokrasia na ustawi wa jamii katika mji wa Hong Kong, Calvin Ho, alisema,
We want to have democracy and freedom in Hong Kong, which is already written in the Basic Law.
Tunataka tuwe na demokrasia na uhuru hapa Hong Kong ambayo tayari umeandikwa katika sheria ya msingi.
Basic Law pledged all Hong Kong people that we will have the universal
Katiba inataka watu wote wa Hong Kong wawe na haki ya msingi, lakini baada ya kurejea China kwa zaidi ya miaka 20 hatuna maendeleo yoyote katika suala hili.
But after returning to China for more than 20 years, we didn't have any progress in this stage.
zaidi ya watu 50 katika barabara yenye maduka walikamatwa na walilazimishwa kukaa katika eneo la jengo la maduka Wakati polisi wa kuzuia ghasia wakifanya doria na kuwaonya waandishi habari waache kupiga picha huku wakitishia kuwapulizia gesi ya pilipili. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Nairobi. Kanisa Katoliki nchini Burundi limesema limeangalia mapungufu mengi katika wakati wa wiki ya uchaguzi ambayo yanaleta maswali kuhusu matokeo ambayo yametoa ushindi kwa chama tawala nchini Burundi na mgombea wake wa urais. Baraza la Maaskofu la Burundi limesema waangalizi waliowekwa katika kila kituo nchini humo walishuhudia masanduku ya kura yakifunguliwa, maafisa kufanya unyanyasaji na kuwatisha wapiga kura na watu wanaopiga kura katika majina yao waliopiga kura katika majina ya watu waliokwisha kufa. Katika taarifa kwa njia ya redio iliyosikika na shirika la habari la AFP jana, mkuu wa baraza hilo Askofu Joachim Ntahondereye alisema zoezi la kuhesabu kura lilifanyika kwa siri na watu walioidhinishwa waliingia na kutoka katika vyumba vya kuhesabu kura. Teheran. Bunge jipya nchini Iran limeanza kikao leo mnamo wakati wa bunge wahafidhina wakiwa na wingi mkubwa, lakini kwa sheria kali za kukaa mbalimbali, wakati nchi hiyo ikipambana kuzuia kuenea kwa virusi vya korona ambavyo vimeiathiri nchi hiyo kwa kiasi kikubwa. Iran inakumbana na moja kati ya maambukizi makubwa ya virusi vya korona miongoni mwa mataifa Mashariki ya Kati, ikiwa na vifo vinavyofikia 7,500 kutoka idadi ya watu 139,500 waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Televisheni ya taifa Iran imesema wabunge wote 268 ambao walihudhuria kikao cha leo wamepimwa na hawana maambukizi. Wameapishwa wakiwa wamevaa barakoa na kukaa mbalimbali. Berlin. Chama cha majaji wa Ujerumani DRB kimetaka kufanyike juhudi mpya kupambana na chuki dhidi ya Wayahudi kabla ya ripoti yao yenye kuonyesha mshtuko kuhusu takwimu za uhalifu ambayo itachapishwa hii leo. Mkurugenzi wa chama hicho Sven Reben ameliambia shirika la vyombo vya habari la Ujerumani kuwa mpango wa sheria mpya dhidi ya chuki na siasa kali za mrengo wa kulia ndio jibu sahihi kutoka serikalini kutokana na ongezeko la uhalifu dhidi ya Wayahudi na chuki zinazochochewa na makundi yenye siasa kali za mrengo wa kulia. Mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Mchana wa leo, msikilizaji, tutakuchambulia taarifa mbalimbali ikiwemo jumuiya ya